Chomoza, a hub of hope.
Somo langu litakuwa kwa kifupi sana, linahusu wito na ubaba, kwa sababu katika wito ndo unapata ubaba. Yaani hakuna ubaba kama hakuna wito. Sasa nitaelezea kwa kifupi kuhusu wito na ule ubaba na umekujaje. Wito ni mpango kamili wa Mungu unaoonyesha makusudi yake, malengo yake na matamanio ya moyo wake, yaani mapenzi yake. Kwa hiyo wito umefungwa kunako haya ninayokuambia kwamba umebeba makusudi, malengo na mapenzi yake. Wito umebeba mapenzi ya Mungu. Sawa? Sasa wito kwa vile umebeba mapenzi ya Mungu una mambo mengi. Ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo unauona wito kwa mara ya kwanza. Wengi hawajaelewa kwamba wito ulianzia pale pale ambapo Mungu anasema na iwe nuru. Maana lile ni agizo, ni kazi, ni tamanio la Mungu wake, la Mungu. Ni kusudi la Mungu pawe na nuru. Ule ndio wito Mungu anauagiza utokee, nuru ikatokea. Na ukisoma ule mstari vizuri na ule wa 4, unapata kuona kwamba Mungu anafanya kitu fulani pale. Akasema Mungu akaiona nuru ni njema. Kwa lugha nyingine akasema nuru ni njema na giza ni baya. Sawa jamani? Kwa hiyo pale ndipo tunapoanza kuona mwanzo wa wito, mwanzo wa mpango wa Mungu katika wito. Mungu akasema ni njema. Kwa hiyo wito kwa ujumla ni kitu chema. Amen. Mwambie jirani yako wito ni kitu chema, kwa sababu kinaanzia pale. Wito wetu uko katika nuru, hauko katika giza. Ndio maana nikasema nikuelekeze pale wito unapoanzia. Sisi wito wetu uko katika nuru, sio katika giza. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo lazima tufahamu wito wetu unang'aa, unaangaza. Kwa hiyo tunaenda kwenye nuru. Wito ni nuru ya ulimwengu. Wito ulionao. Ndio maana akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo ukiwa umeitwa, wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo umeitwa kuangaza, umeitwa kumulika, umeitwa kuvutia, umeitwa kusababisha kitu kionekane katika muonekano wake. Kwa hiyo hiyo ndio msingi hasa wa wito wetu. Wito huu ni umetukuka, na una utukufu. Kwa hiyo wito lazima uwe na utukufu. Wito kama hauna utukufu, basi huo ni wa giza, sio huo ambao sisi tunautumikia. Lakini wito kama una utukufu ndani yake, basi unajua huu wito ndio ule tunaotaka kuufahamu. Mithali 8 mstari wa 22 mpaka mwisho 30 anafunua siri ya ule wito wa nuru. Wito wa nuru unasema kazi yake ilikuwa, anasema natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu. Lakini anapozungumzia anasema, ukisoma na kuambia mimi nalizaliwa kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu. Lakini ukisoma na kuambia nalitukuka. Yaani alizaliwa lakini kabla ya misingi, lakini alitukuka kabla ya hapo. Kwa hiyo kabla wewe hujaanza utumishi wako, utukufu unao tayari. Yaani haijalishi, ndio maana nikasema ni wa neema, ni kwa neema.
Kwa hiyo hunafanya kitu fulani ndio unaonekana bora. Kuna waliofunga sana lakini hawajatokeza popote. Lakini wewe unaona tu kuna mterezo, unateleza, tunateleza, unateleza. Pamoja na viboko na vurugu zilizotokea, lakini wewe umepita. Umepitaje? Ni kwa sababu ni kwa neema. Kwa hiyo wito huu una utukufu wake. Halafu ukisoma ile ile Mithali anakuambia kazi yake hiyo nuru ilikuwa ni stadi wa kazi. Alikuwa ni ustadi wa nini? Wa kazi. Kwa hiyo wito una kazi ya kufanya. Kwanza una utukufu, pili una kazi. Wito lazima uwe na kazi. Lakini pia anasema nikawa furaha. Ukisoma ile Mithali, nikawa furaha. Furaha ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wito lazima uwe unakufurahisha kutenda. Wito kama haukufurahishi kutenda, basi huo sio wito. Vinginevyo wengi tungeacha. Lakini ndani yako unasikia kuna msukumo wa kufanya na unafurahia kufanya. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo wito lazima uonyeshe kuna kautukufu. Wito lazima uwe na wajibu, kazi, lakini wito pia lazima uwe na furaha. Ndani yako unafurahia kufanya kile kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii furaha sio tu kwako, na pia machoni kwa Mungu. Na sio tu machoni pa Mungu, na machoni pa wanadamu. Ndio maana una watu unaowatumikia. Sawa jamani? Wanafurahia kuwa chini yako. Unawaambia inuka, kaa, twende hivi, unaenda, fanya hivi, unafanya. Sio kwamba wale hawana akili. Kuna kitu wanakifurahia kwako. Hebu mgonge jirani yako, mwambie kuna kitu wanakifurahia kwako. Wito huu ambao ninauzungumza una maeneo matatu ya msingi. Una maeneo matatu ya msingi, nayo ni vipawa au karama ambazo zinamilikiwa na Roho Mtakatifu. Wito huu lazima una huduma, yani huduma ndani yako lazima iwepo. Huwezi kuniambia umeitwa halafu huna huduma. Yaani wito ukiitwa lazima uniambie umeitwa ili utumikie nini. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo huduma lazima iwepo, ambayo msimamizi ni Yesu Kristo. Sehemu ya tatu ni kazi. Yaani lazima pawe na majukumu uliopewa kuyafanya, na msimamizi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna vipawa ndani ya wito, kuna huduma ndani ya wito, na kuna kazi. Amen. Kwa hiyo lazima uwe na kitu unachofanya. Huwezi kuniambia tu mimi ni mtume wa nini? Mimi ni nabii wa nini? Usibebe tu Biblia kubwa kwa pani unasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa, wote sisi ni watumishi wa Mungu, lakini unafanya nini? Hebu muulize jirani yako, unafanya nini? Ugomvi unatokea ni kwamba mtu asipojua anachofanya anavamia cha wenzake. Ndio ugomvi unaanzia hapo. Kwa sababu ya umuhimu wa ile kazi ndipo tunapoona kupata nafasi ya ubaba. Kwa sababu ya umuhimu wa ile nini? Kazi, ndipo ubaba unapoanza kujitokeza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa hiyo wito usipokuwa na karama na vipawa ndani yako, hii ni kichekesho. Utakuwa unajitahidi na unatoka mate mengi na jasho jingi, hamna kitu kinachotokea. Ndipo huyu Mtume Paulo akasema, jamani, kuhusu karama, sipendi mwache kutokufahamu. Lazima ufahamu ni kipawa gani kinatenda kazi ndani yako, ni karama gani inafanya kazi kwako.
Kwa sababu ukiijua ile karama itendayo kazi, kama vile mwenzangu pale Gwajima alivyokuwa anasema mimi niko hivi, lakini kitendacho kazi ndani yangu nakijua mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujue ni kipawa gani au karama gani itendayo kazi ndani yako. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunahimizwa kujua karama zetu. Sawa jamani? Wakorinto pale pale mstari wa 4 na wa 6 mpaka wa 6 anafunua yale mambo matatu ambayo nilikuwa nasema wito lazima ubainishwe. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Amen. Huyu ana cha kwake anachokisimamia. Tena pana tofauti za huduma, lakini Bwana ni yeye yule. Sasa pale tunaona Roho, hapa tunamuona Bwana, maana yake Yesu. Yesu ndio bosi wa huduma. Karama ni Roho Mtakatifu ndio bosi wa karama, na huduma ni bosi wake ni Yesu. Sikiliza sasa. Na Bwana ni yeye. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule aitenda kazi zote katika wote. Kwa hiyo kuna bosi wa kazi. Kwa hiyo kuna mradi na mwenye mradi ambaye ni Mungu. Halafu kuna mtenda kazi, supervisor wa zile kazi, engineer, sijui ni nani. Bosi ni Yesu. Halafu kuna vitendea kazi. Unataka jembe, unataka sururu, unataka matofali, bosi ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima tujue kazi yako ni nini. Kazi yako ni nini? Tuko pamoja jamani? Wakorinto 12 mstari wa 7 katika Wakorinto wa kwanza anasema, lakini kila mmoja upewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo katika wito lazima ufahamu niko hapa kumsaidia mwingine, kumfaidia mwingine, sio kwa ajili ya ubinafsi wako. Hivi vipawa na karama na kazi tulizo nazo ni kwa kufaidiana. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata kama utafanya kazi kwa bidii sana, lakini kama humsaidii yoyote, hakuna anayefaidika na ucho unachofanya, hicho kitakuwa ni cha kwako, lakini itakuwa sio huduma ambayo naizungumza au wito ninaozungumza. Ni vema kujua kuna kazi ambayo ndio wito, halafu pana mwenye kazi ambaye ni Mungu. Pia ujue kuna huduma, yani mtenda kazi, bosi ni Yesu. Halafu ni vema pia kujua pana vipawa na bosi ni Roho Mtakatifu. Ili ujue haya yote, kitu cha kwanza kitakufanya wewe uyajue karama zinazofanya kazi ndani yako, huduma unayofanya kazi na kazi gani hasa Mungu amekuitia, lazima pawe na pendo la Mungu ndani yako. Upendo wa Mungu ndani yako ndio unayefunua hizi siri zote. Vinginevyo utabaki ni yule wa kujitahidi tu, una mistari mingi ya Biblia lakini huna ufahamu kuhusu hilo neno ulilosoma. Ndicho tunachokiona katika hili lote. Ndipo akasema katika Wakorinto, basi sasa inadumu imani, tumaini, pendo, haya matatu. Na katika hilo lililokuu ni nini? Pendo. Katika utumishi wetu wote haya mambo matatu lazima tuyazingatie. Tuko pamoja jamani? Tuzingatie haya mambo matatu. Ya tumaini ni wewe, beba tumaini ndani yako, likupe wewe kufanya mapenzi ya Mungu kwa imani. Tuko pamoja jamani? Anasema maeneo ya wito, maeneo ya ule wito. Ni vizuri tufahamu kidogo kwa kifupi tu maeneo ya wito, kwa sababu saa zingine tunafanya kazi kweli lakini hatuelewi maeneo ya wito wetu. Naanza kuyafafanua makundi haya machache kwanza ya wito. Wakorinto wa pili mlango wa 12 Anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kitu cha kwanza lazima upate kujua hivi Mungu amekuitia nini wewe. Sio tu unabeba Biblia unaenda kufukuza pepo, lakini amekuitia nini? Maana hata Yesu siku anaondoka hapa duniani alisema amemaliza kazi, lakini aliacha viwete mlangoni. Yaani mlango ule ule aliokuwa anapita kuingia hekaluni akaacha. Lakini akina Petro na Yohana wakamwamsha yule aliyekuwa naomba. Kwa nini Yesu anasema nimemaliza kazi, lakini kiwete yule alikuwa bado hajatoka pale? Kwa nini kamwachia Petro ajipinde na yeye? Lazima ufahamu wewe unafanya mpaka wapi na mwenzio aende mpaka wapi. Lazima ujue Mungu amekukirimia mpaka wapi. Watenda kazi. Wakorinto wa 3 mlango wa 9 anasema maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Naweka sentensi hapo. Fahamu mwenye kazi ni Mungu, mwenye huduma sio Mungu. Nitakufafanulia mbele hapa. Mwenye kazi ni Mungu. Sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Watu gani hao? Sasa tunaenda Warumi 8:28. Mmepapata, si ndio? Hebu tusome wote kwa pamoja, maana unapo. Isije ikawa unafungua Biblia siku ya ibada. Anasemaje? Nasi twajua katika mambo yote. Wow. Kwa hiyo kitu cha kwanza, watenda kazi lazima wajawe na pendo. Kama huna pendo, Mungu ni ngumu kukutumia katika wito huu ninaozungumza. Ndipo anasema tunajua katika yote Mungu anafanya na wale wanaompenda, sio majambazi, wenye pendo, hao walioitwa kwa kusudi. Kwa hiyo pale lazima wawe na pendo. Pili, lazima watembee kunako kusudi. Maanake ni kwamba lazima wajue wameitiwa nini, kusudi la wito wako ni lipi. Waefeso 4 mstari wa 7 na wa 8 anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Ni neema tu. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sasa kundi, jambo la pili lazima ulifahamu kwamba katika wito lazima pawe na upendo, alafu lazima ujae neema. Hao waliojaa neema ni watu gani? Waliojaa neema wamegawanywa kwenye makundi mawili. Hao walio na upendo, walio na neema wamegawanywa kwenye makundi mawili ya wito. Kuna makundi mawili ya wito. Nitakueleza vitu vizuri sana vya muhimu. Makundi mawili ya wito waliojaa neema, uliojaa neema ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni Efeso 4 mstari wa 11 mpaka 14. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Anamalizia, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Wito wetu uko. Lakini lengo la huu wito na kujengwa, lengo ni nini? Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa kazi la kundi la pili, kundi la kwanza la wito, wenyewe hawa wako makundi matano: mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Tuko pamoja? Lakini kazi yao ni nini? Kazi yao kubwa Ni kujenga watu wa Mungu na kuondoa ujinga na utoto. Kazi yao kubwa hili kundi la kwanza ni kuondoa, kuwajenga kwanza katika ulimwengu wa roho, wajengwe katika imani, lakini pia waondolewe ujinga, na tatu waondolewe utoto. Kundi la pili ni hili. Kundi la pili ni Wakorinto wa pili mlango wa 28. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Mnaliona kundi la pili eh? Kundi la kwanza liko pale. Hili ni kundi la pili. Anasema wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Kundi hili la pili lina kazi gani? Kuleta faraja na unafuu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuleta nini? Faraja na unafuu.
Chomoza, a hub of hope.